Nukhrijukum taratan ukhra. Minha khalaqnakum. Allah anatuambia kwamba kutokana na ardhi ametuumba. Wa fiha nu'idukum, na katika hii ardhi anaturejesha. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutokana na ardhi atatutoa kwa mara nyingine. Ni nyakati tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya Qur'ani. Tumetoka kwenye ardhi, ametuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ardhi hii. Tupo katika hii dunia hivi sasa, lakini pia ataturejesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii ardhi. Haitoshi hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatutoa tena kutoka kwenye hii ardhi. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza ya kwamba kafa bil mauti wa'idhan, yatosha mauti kuwa ni mawaidha. Kule kufa yatosha kuwa ni mawaidha. Pale alipotwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuumba kutokana na ardhi, tupo katika hii ardhi hivi sasa, lakini tutaondoka kutoka kwenye hii ardhi. Vipi tunajua kwamba tutaondoka? Ni katika hali kama hii. Mwenzetu tumemrejesha kule alikotoka, lakini kikubwa ambacho kinazingatiwa ni haya marejeo. Haya marejeo, ndugu zangu katika imani, yana mambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema tutawarejesha humo, humu ni kaburini, hapa ni kaburini, hapa ni sehemu ya kheri. Andaa hiyo kheri. Kafa bil mauti wa'idhan, yatosha kabisa mauti kwamba ni mawaidha. Vyovyote utakavyokuwa, uwe tajiri au maskini, uwe mwanamke au mwanaume, uwe kabila lolote lile na rangi yoyote, lazima utakufa. Kipi cha kukifanya ndugu zangu katika imani ni kujiandaa na safari hii. Hapa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizika, alikuwa akiwaambia waumini kwamba muombeeni ndugu yenu maghfira, fa innahu alana yusal, fa innahu al'an. Mtume amesema kwamba muombeeni ndugu yenu maghfira kwa sababu hivi sasa, hivi sasa yusal, anahojiwa. Al'an, neno al'an maana yake hivi sasa, anahojiwa, mahojiano ambayo ni mauqif rahib, ni nyakati ya kutisha, maswali mepesi mno anayeweza kuyajibu mtu yoyote yule, awe Muislamu au sio Muislamu, lakini hatuweza kupata thabati ya kujibu maswali haya isipokuwa yule mwenye imani ya kweli, mwenye imani ya kweli na mwenye kutenda matendo mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara zote anavyoitaja imani ndani ya Qur'ani anasema alladhina amanu wa amilu salihat, wale ambao walioamini na wakatenda matendo mema. Matendo lazima yaambatane, imani lazima iambatane na matendo.
Haitoshi kusema nimeamini bila ya kufanya vitendo vya imani, ikiwemo kuswali sala tano. Waislamu wengi ni mashahidi kwamba sisi tumeamini kwa midomo yetu, lakini bado matendo yetu yana kasoro, yana mapungufu. Wengi hatuswali swala tano. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema jambo la kwanza atakaloangaliwa mtu siku ya Kiyama, sala yake. Kama itakuwa safi, matendo yake mengine yote yatakuwa ni mepesi kwake. Hapa kuna maswali. Taulizwa, man rabbuka, man nabiyuka. Ni maswali mepesi. Mola wako ni nani? Mtume wako ni nani? Maswali mepesi kabisa. Dini yako ni ipi? Maswali mepesi, lakini huwezi kuyajibu kama huswali. Huwezi kuyajibu kama hufanyi matendo mema, huwezi kuyajibu. Tukumbuke ndugu zangu katika imani, kafa bil mauti waidha, kifo ni mawaidha tosha kwetu sisi. Astaghfira fa innahu alana yusal alan. Mpaka imekuja katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa huwa yasma'u qar'a ni'alihi, wakati tunaondoka anasikia zile tunavyotoka, zile hatua anazisikia. Hapo anajiwa na malaika hao kumuuliza maswali. Ndugu zangu, si jambo la mchezo. Picha iko wazi ndugu zangu katika imani. Kila siku anaondoka mmoja, anaondoka mwingine, anaondoka mkubwa, anaondoka mdogo, kijana, mzee. Kifo hakichagui. Kifo hakichagui. Kifo hakina kanuni maalum, isipokuwa kanuni hiyo anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani anaitangulia? Nani anayefuata? Wakati wote tuwe tumejiandaa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kisimamo cha mwisho ni kutolewa katika kabri kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huku ni maisha, ima iwe ni ya neema ya moja kwa moja au ni ya shakaa ya mabalaa ya moja kwa moja na adhabu kubwa. Sisi tumeumbwa ndugu zangu katika imani, si lolote. Tumeumbwa kwa ajili ya ibtilaa, tumeumbwa kwa ajili ya kujaribiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Starehe zetu, raha zetu, maisha yetu ya hapa tutayaacha. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akthiru min dhikri hadhi maladhat, kata starehe zote zile ambazo tunazo hivi sasa. Kukumbuka kwamba hichi ndicho kinachokata starehe zote, maana yake ni kujiandaa, sio kusema katika moyo nakumbuka kifo, nakumbuka kifo, nakumbuka kifo, nakumbuka kinachokata ladha. La, maana yake ni kujiandaa kwa hii safari ambayo ni mzito. Ndugu zangu katika imani, umma wa Kiislamu lazima ukubali mafundisho ya Uislamu, mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema asri'u bil janaza, asri'u bil janaza, fanyeni haraka kuzika, fanyeni haraka. Leo hii kuna baadhi ya mila watu wanachelewesha kuzika kwa sababu moja au nyingine, sio sababu zinazokubalika katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in yaku salihan fa khairun tuqaddimunahu ilayhi, kama akiwa mtu mwema mkamzika haraka, basi mnamfanyia kheri, kwa sababu wakati wote anadai, anasema qaddimuni qaddimuni, nipelekeni haraka, nipelekeni haraka, niwahi kheri yangu. Watu huchelewesha kwa sababu zisizokuwa za msingi. Mara nyingine anasema asubiriwe mtu yuko wapi sijui, au akasema tumsafirishe kwenda masafa marefu. Hii anakwenda kinyume na mafundisho ya Uislamu yaliyokuwa sahihi. Na ndio maana wanazuoni wakasema kwamba ni haramu kumsafirisha maiti kutoka eneo kwenda eneo lingine bila ya sababu, ima iwe hakuna Waislamu maeneo hayo au hakuna sehemu ya kumzikia maeneo hayo, Au hakuna amani kama atazikwa maeneo hayo. Kama hakuna sababu hizi zote, hakuna sababu ya kumsafirisha maiti kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Watu wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafate mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tusiangalie hadhi za dunia, tusiangalie nafasi zetu za hapa duniani, tuangalie nini amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuangalie nini amesema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukifanya hivyo tutapata mafanikio makubwa. Kinyume chake ni kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu tumeacha mafundisho yale yaliyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye aliyetuumba, atakayetufisha na atakayetufufua. Tumche Mwenyezi Mungu, ndugu zangu katika imani. Ikifika wakati kama huu, basi tuwe ni wenye kukubali yale mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tusilete matatizo, tusilete mipasuko kwenye jambo la kheri ambalo kila mmoja analifahamu uzuri wake, faida yake na mafundisho yaliyokuwa sahihi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hata kuchukua nafasi kubwa ni wakati ambao wa kufanya mambo mengine. Tumwombee ndugu yetu maghfira na Mwenyezi Mungu amthibitishe kwa kauli thabit, kauli ya la ilaha illa Allah. Allahumma ighfir lana wa lahu wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Bali.